Asante. Kutoka Mess FM, naitwa Academician Nyagabona, na katika kipindi cha maisha, ujasiriamali na maisha, kuna mada nzuri leo na nimefurahi kwamba nimejumuishwa kwenye mada hii. Mada inasema kwa nini biashara nyingi za ushirika hufa, ama kwa nini biashara nyingi ambazo watu wameshirikiana kwa pamoja, wawe ndugu ama marafiki, wakishirikiana kwenye biashara, biashara nyingi hufa ama huishia kuleta migogoro mikubwa. Naam, ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea jambo hili, lakini kwa leo kutokana na mada hii basi nitatoa sababu 5 za msingi kwa nini biashara nyingi za watu ambao wameshirikiana, aidha ni ndugu ama ni marafiki, biashara nyingi hufa. Naam, cha kwanza ni utofauti wa maono. Utakuta biashara wanaanzisha, aliyebeba maono ya biashara ambaye alikwenda kuwashirikisha wengine, alikuwa yeye ana maono tofauti na wale aliyowashirikisha. Ina maana labda ni biashara ya nguo. Unakuta ule mwenye maono ya biashara ya nguo anaiona biashara hiyo kwa miaka 5 mpaka 10 mbele itakuwaje. Lakini hawa waliowashirikisha wao hawaoni biashara ya nguo, wao wanaona hela. Fikra zao ni faida, yani wanaiona faida. Kwa hiyo unakuta ni watu wawili, vitu viwili tofauti. Au mwingine unakuta maono unayomshirikisha hana maono ya kufungua hilo duka la nguo, yeye maono yake ni kufungua grocery. Lakini sasa hataki kukatisha tamaa, anaona ngoja niwekeze huku kidogo kwenye nguo, alafu na grocery yangu nitaendelea. Kwa hiyo kwako anawekeza kama ni fedha au kama ni muda wake, anawekeza kidogo kwamba mkifanikiwa mbele ya safari anarukia, anadandia mafanikio. Ikiferi basi anaendelea na grocery yake. Kwa mtu wa namna hii utakuta mnaanza biashara, kama mnasema mnalipia eneo, mnajikuta mnalipia maeneo mawili tofauti. Yani anachangia kulipia eneo moja, lakini pia anachangia eneo lake binafsi pembeni, kwa maana ya au eneo tofauti, kwa maana ya maono yake tofauti na ile biashara ambayo mnataka kuchangia. Si vibaya kuchangia alafu mtu akawa na biashara tofauti, si vibaya, lakini si vizuri kuendesha vitu viwili kwa wakati mmoja kwa mtu mmoja, kwa maana ya angeanza kuwekeza nguvu kwenye biashara ya kuchangia, baadaye akasimamisha ya kwake, ama angeanza kusimamisha ya kwake kwanza ikasimama, ndio akaja kwenye kuchangia, kwa sababu kila biashara ina changamoto zake. Sasa anaposimamisha ya kwake na ya kuchangia, huku kuna changamoto ambazo anatakiwa awepo 100% kusaidia utatuzi. Kwenye biashara yake na kwenyewe kuna muhitaji, kuna changamoto ambazo anatakiwa awepo 100% kuzitatua, anajigawaje? Ni vizuri kama mnachangia na rafiki na ndugu na ana biashara nyingine, basi ahakikishe biashara nyingine ile imesimama vizuri ndo aje kwenye kuchangia, ama achangie kwanza mpaka hiyo biashara isimame vizuri ndio aanzishe ya kwake. Lakini sasa changamoto kubwa unakuta watu wa namna hii wengi kwenye vikundi, unakuta ni ana shida ya fedha, yani ana shauku ya kupata pesa nyingi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo anataka kwenye kuchangia awepo na ya kwake ianze kwa wakati mmoja. Sasa mnakuwa mna maono tofauti. Huo utofauti wa maono unapelekea kuona yule mwenye maono anaona kama wenzie wanamchelewesha. Aliyebeba maono ya biashara ya kuchangia anaona aliyowashirikisha wanamchelewesha, matokeo yake anafanya mwenyewe, na akifanya mwenyewe mbele ya safari anaanza kuona aliyowashirikisha hawamsaidii chochote, ni bora akae peke yake. Kwa matokeo yake inatokea mgogoro. Kwa sababu ya kwanza ni utofauti wa maono. Sababu ya pili ni kutanguliza mahusiano kuliko biashara, kwa maana ya pengine ni marafiki. Sasa kwa sababu tunakwenda kushare biashara, mwingine anaweza akaona urafiki wake, badala ya kuwekeza mtaji, anaendelea kuwekeza urafiki. Yani biashara inahitaji milioni 10. Kwa sababu mko wawili, wewe na rafiki yako, au mko watatu wewe au ndugu wawili na rafiki, au wote ni ndugu, wewe unaanza kuona mimi ni dada au mimi ni kaka au mimi ni mjomba au mimi ni baba. Kwa hiyo unaanza kuona unatumia cheo chako ya mahusiano na yule unayeshare naye. Badala ya kuchangia mtaji unaotakiwa, wewe unaanza kuleta ubabe wa mahusiano yako. Mimi ni mkubwa wako, mimi ni mjomba wako, mimi ni baba yako mdogo, inabidi uniheshimu. Ndiyo nakuheshimu, lakini si kwenye mtaji wa biashara. Kama biashara ni milioni 10 na tunashare, ina maana wewe unabidi uweke milioni 5, mimi niweke milioni 5. Sasa tukishaenda kwenye kuwekeza mahusiano zaidi kuliko biashara. Ukumbuke biashara na sisi wafanyabiashara ni vitu viwili tofauti. Uhusiano wa wewe na mwenzio ni mtu na mwenzi wake, ni mtu na mdogo wake, ni mtu na kaka yake, ni mtu na mjomba au na baba mdogo au na rafiki kipenzi. Huo uhusiano wenu biashara haiujui. Biashara inachohitaji biashara na nyinyi ni vitu viwili tofauti. Msiweke mahusiano yenu kwenye biashara. Itafika hatua mtakosana tu bila sababu. Kwa sababu wewe kama ni mjomba, yule mpwa wako ataanza kuona unamuonea kwa sababu wewe ni mjomba. Au wewe kama ni baba mdogo au ni dada, unataka upendeleo wa ziada. Yani unaingia kwenye biashara ukiwa na cheo chako, mimi ni dada yake, mimi ni mjomba wake. Kwa maana yake unakwenda na kile cheo kwenye biashara ambako sasa unataka huyu wakati mnafanya biashara na utii wa kindugu uwepo. Kwa maana yake wakati mwingine utachukua fedha kwenye biashara kwa sababu ni mjomba. Utachukua fedha kwenye biashara kwa sababu ni baba mdogo na hutaki mwanao ahoji. Utachukua fedha kwa sababu ni dada na hutaki mdogo wako ahoji kwa sababu we ni dada, ananihojije mimi dada yake. Sasa matokeo yake biashara itakufa kwa sababu wewe unapeleka mahusiano kwenye biashara badala ya kupeleka mtaji na uwajibikaji. Kwenye biashara kuna mtaji na uwajibikaji, hakuna mahusiano. Mahusiano ni baada ya biashara. Sawa? Hiyo ni sababu ya pili, kwamba kutanguliza mahusiano kwenye biashara badala ya kuweka uwajibikaji na mtaji mbele. Lakini kingine ni uwajibikaji tofauti. Uwajibikaji tofauti. Pengine mna biashara. Kama mna biashara, hapo ndipo ambapo unakuta labda mmoja anashinda kwenye biashara, mwingine ana kazi yake. Mko wawili, ni ndugu, ni marafiki. Mmoja ni mwajiriwa, mwingine sio mwajiriwa. Ambaye sio mwajiriwa anashinda kwenye biashara hii ya kwenu mlioshare. Wewe mwajiriwa unashinda kwenye kazi zako. Sasa inapokuja habari ya kugawana, huyu aliyeshinda kwenye biashara mlioshare anaona kama yeye anatumia muda mwingi sana kwenye ile biashara yako, ile biashara yenu ya pamoja, kuliko wewe unavyotumia muda. Yani unawajibika kidogo akijilinganisha na yeye. Kwa ni vizuri kama mnashare biashara, mtafute mtu mtaalamu wa kumwajiri, muwe mnamlipa, mumweke kwenye hiyo biashara aisimamie. Nyinyi wawili mbaki kuwa wakurugenzi, business partners, ambao mtakuja kumhoji huyu mtu ambaye mmemwajiri. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuta mmoja wa watu walioshare biashara ndiye anabaki kuiendesha. Sasa bahati mbaya ukuta anaiendesha naye ndio mkubwa, alafu yule aliyeshare partner mwingine ni mdogo. Akija kuhoji huyu analeta uhusiano, mimi ni dada yako, mimi ni kaka yako, mimi ni babako mdogo, unanihojije? Mimi ni rafiki yako, unanihojije? Kwa hiyo unakuta sasa unaweka mahusiano lakini pia uwajibikaji unakuwa tofauti. Kwa hiyo ni vizuri kama ni duka la pamoja mnashare, muajiri mtu mumweke, halafu wote wawili muwe ni partners ambao mnaweza kuja kumhoji, na wakati wa kuja kumhoji mje kwa pamoja, asiwe anaonekana mmoja na madaraka zaidi kuliko mwingine. Unless iwe ni biashara ambayo mmeshare kwa kutumia hisa, kila mmoja awe anamiliki hisa kadhaa. Kwa hiyo ukubwa wenu utategemea hisa mnazomiliki. Iwe ni kama kampuni na kila mmoja ana hisa. Kwa hiyo kwenye maamuzi inategemea hisa za mtu anazomiliki, hapo ni sawa. Lakini kama mmeshare 50 kwa 50, kwa maana uwajibikaji ni sawa, mnapokuja kumhoji mfanyakazi mje kumhoji kwa pamoja, au muwe na kauli moja. Sio huyu anamtetea mfanyakazi, huyu anataka amfukuze, huyu anaona mfanyakazi yuko sawa, huyu anaona mfanyakazi yuko vibaya. Na hii yote ni kwa sababu tu ya maono tofauti. Na wakati mwingine mfanyakazi anaweza kuwa kweli anakosea, anaiba, halafu bosi mmoja anamtetea, au mfanyakazi akaweka urafiki na bosi mmoja ambaye sasa wanakula naye, mmoja anafaidika, mwingine hafaidiki. Yaani wewe mmoja ukija kumsema vibaya huyo mfanyakazi, yule mwenzako anamtetea kwa sababu ana maslahi binafsi. Huwa mfanyakazi akiiba au akifanyaje anamgawia yeye, kwa hiyo yeye ana maslahi ya pembeni na yule mfanyakazi. Hiyo pia inakuwa changamoto. Kwa hiyo uwajibikaji, utofauti wa uwajibikaji huwa unapelekea biashara hizi kufa. Kwa hiyo kama ni kuwajibika, hakikisheni kama ni muda, kama labda wote mko kazini mnakutana weekend, basi hizo weekend mgawane. Labda huyu atakuwa Jumamosi, huyu atakuwa Jumapili. Au tofauti na hapo, muweke mtu siku zote. Nyinyi msiwe mnaenda pale tu kukagua. Yaani unakuwepo, unakaa hapo tu kama ukaguzi masaa mawili matatu unaondoka. Na sio lazima kwamba ule muda ulioutumia pale usiwe muhimu kwamba nini unalazimika kuwepo pale lazima. Yaani hata wewe usipokuwepo biashara zinaendelea. Maana yake uwe ni kwamba tu umependa kwenda kukagua alafu unaondoka. Mwisho wa mwezi mnakuja kukaa mnafanya hesabu pamoja, mzigo ulikuwa kiasi gani, fedha imeingia kiasi gani, mnatoa matumizi yenu ndio mje kugawana faida hapo. Na sababu nyingine ya nne sasa, maana tumeanza maono kuwa tofauti, kutanguliza mahusiano, kwenye biashara kuliko kutanguliza mtaji. Tumejifunza juu ya uwajibikaji, utofauti wa uwajibikaji. Lakini cha nne ni mitaji, utofauti wa mitaji. Yaani biashara kama ni ya kushare, changamoto kubwa, biashara nyingi za ndugu za marafiki huwa haziendi kisheria. Yaani hakuna mkataba mnaosainiana. Huwa ni ile watu kuaminiana tu, mimi ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, ni kaka yangu huyu, huyu ni baba mdogo, huyu ni mjomba, huyu ni shangazi. Tunaaminiana kindugu au kirafiki, tunafungua biashara ya pamoja. Shida inakuja utofauti wa mtaji. Unakuta mtu mwingine mtaji biashara ni milioni 10, wewe unaanza kusema mimi sina hela, sina hela, kila ukiguswa sina hela, sina hela, na mnataka mshare. Matokeo yake mwenzako anawekeza milioni 7, wewe unataka uweke milioni 3 alafu mje kugawana. Sasa hapo ndio shida inakuja. Shida inakuja kwenye kugawana kwenye mapato. Mapato yakipatikana laki, mwenzio akichukua 70, wewe hutaki kuchukua 30. Unataka mgawane sawa. Wakati mwenzako aliwekeza 70, wewe ukaweka 30. Kwa hiyo hata kwenye kugawana ni hivyo hivyo, yeye anachukua asilimia 70, wewe unachukua asilimia 30. Sasa bahati mbaya, kwa sababu unakuta haipo kwenye maandishi, yani haiko kisheria kwamba wewe umewekeza asilimia ngapi ya mtaji upate asilimia ngapi ya faida. Matokeo yake watu hao wanakwenda kukosana. Yule aliyewekeza kidogo mara nyingi, kwa sababu unakuta macho yake yapo kwenye kulenga faida, kwenye faida hapo ndo huwa anatoa macho kweli kweli, kwa sababu yeye aliwekeza kile kidogo, hana maono ya ile biashara. Hawa mara nyingi wanaowekeza kidogo ni wale ambao unakuta anafikiria biashara yake binafsi tena, yani anawekeza huku kwenye milioni 10, anawekeza huku milioni 3, kwa sababu hii milioni 2 anataka aipeleke kwenye biashara yake binafsi nyingine ambayo ni tofauti na hii. Kwa hiyo ana maono tofauti. Kwa hiyo huku amejishikiza tu, ikitokea biashara anaibuka, ikitokea faida anaibuka, anakuja kwenye kugawana hela. Sasa hapo ndio mwambie wewe chukua asilimia 30 kwa sababu uliwekeza 30. Haelewi. Anataka faida imepatikana laki, mchukue 50 kwa 50. Hajui aliwekeza kiasi gani. Sasa hapo ndo changamoto inapokuja, utofauti wa mitaji. Kwa kama ni biashara ambayo mnataka kushare, cha kwanza ni vizuri iwe kisheria. Yaani usiangalie huyu ni dada yangu, huyu ni kaka yangu, huyu ni shangazi, huyu ni mjomba, huyu ni baba mdogo. Hapana, mkitaka kushare biashara na nyinyi na undugu wenu havifahamiani. Wekeni, nendeni kisheria. Wekeni mkataba kwamba biashara mtaji wa jumla ni milioni 10. Mimi dada au mimi kaka ninatoa milioni 7, nachangia asilimia 70 ya biashara. Alafu mdogo wangu au mjomba wangu anaotoa asilimia 30, anachangia, anatoa milioni 3, anachangia asilimia 30 ya biashara. Tuna share. Sasa inapokuja kwenye kugawana pia iwekwe wazi kwamba mimi nitachukua asilimia 70 sawa sawa na mtaji niliotoa, na huyu atachukua asilimia 30 sawa sawa na mtaji aliotoa. Lakini sio mtu amepambana, labda unakuta ni duka, mtu kapambana akachukua chumba akaweka frame mle ndani kakamilisha kila kitu, we unakuja tu na nguo zako au na bidhaa zako na sukari na chumvi, unaweka pale mzigo wa 200,000. Wakati mwenzako ametumia milioni 3 mpaka kukamilisha duka au milioni 5 hadi kukamilisha duka. Wewe unakuja tu na chumvi na sukari na soda na kreti yako ya soda na labda na kafriji. Unanunua kafriji ka 400,000, unanunua na soda na sukari na vitu baadhi labda vya 600,000, vya 500,000, jumla una milioni, unaweka mle ndani alafu umekauka. Unasubiri vikishauzika mje mgawane faida. Sasa ikienda hivyo, maana yake yule aliyewekeza mtaji mkubwa, ambao mara nyingi ule mtaji mkubwa kwa sababu ni mwanzo huwa hauonekani, kwa sababu unawekwa kwenye vitu, kwa maana ya unawekwa kwenye miundombinu ya biashara. Ametengeneza milango, ametengeneza frame, amelipa fundi, ameweka umeme, ameweka ceiling board, ameweka nini, amekarabati chumba, ameweka vigae, ameweka nini, yani hivyo. Kwa hiyo ule mtaji mkubwa ambao ametumia umeenda kwenye miundombinu ya kukarabati eneo, ameweka matangazo nje, mabango, kasimika bango kwa ajili ya kuhakikisha biashara yake inaonekana, kafyeka njia ili ipitike vizuri, wateja wapite. Hiyo mitaji huwa haionekani kwa sababu haiingii kwenye bidhaa inayouzika. Kwa hiyo huyu anayekuja kuweka bidhaa inayouzika anaona kama yeye ndiye ameweka hela nyingi kwa sababu kaweka labda milioni. Wakati aliyeweka miundombinu ametumia milioni 5. Wewe unaweka milioni kwa sababu umewekeza kwenye bidhaa inayouzika, labda sukari, chumvi, mafuta. Unaona kama wewe ndio umeweka bidhaa, umeweka biashara, na unataka mje mgawane sawa kwa sawa, na unasahau kwamba huyu aliyetengeneza miundombinu alitumia gharama kubwa. Ndio maana ili mkitaka kushare biashara inabidi mkae chini, muweke bajeti, mkubaliane mtaji ni shilingi ngapi, na kama ametumia milioni 3 na wewe unataka kuweka mzigo ili mje mgawane faida sawa kwa sawa, na wewe weka mzigo wa milioni 3 ili mwende sawa.
La, weka kwenye maandishi kwamba yeye ametumia milioni 3, wewe unaweka mzigo wa milioni 1 ambayo ni 1/3 ya mtaji aliyotumia mwenzio. Kwa hiyo kwenye kugawana pia yeye atachukua 2/3, wewe utachukua 1/3 kama ulivyoweka. Yaani unachowekeza ndicho uchukue faida yake, sio utake kuchukua kile ambacho hujawekeza. Sasa hiyo utofauti wa mitaji ndio huwa unapelekea pia watu kutofautiana, kwa maana wengi mtaji mkubwa huo unaingia kwenye uandaaji wa mazingira kuliko bidhaa. Sasa ile bidhaa, anayekuja kuweka bidhaa anaona yeye ndiye ameweka biashara, kumbe kusingeandaliwa mazingira yeye asingeweka. Let's say unakuta labda ndugu anafungua pharmacy, unakuta miundombinu ya pharmacy labda chumba mjini ni milioni labda 5-6 kwa mwaka mtu analipia, halafu mtu anaenda anaweka zile frame na nini, unakuta amegharimika labda milioni 8 mpaka 10. Halafu wewe unakuja kwa sababu unakuta huyu mtu hana dawa, una dawa za milioni 3 unaweka pale ndani. Kwa sababu wewe ndio unaona umeweka dawa kwa sababu ulikuta ngazi, unataka mje mgawane sawa. Matokeo yake sasa mnakuja kukosana huko mbele ya safari. Na sababu nyingine ya tano ni mara nyingi huwa ni watu wa pembeni. Watu wa pembeni hupelekea hizi biashara kufa. Kivipi? Mimi nina marafiki tunao share biashara, lakini pia nina marafiki wengine tofauti na hawa ninao share nao biashara. Kwa hiyo ninapowashirikisha marafiki wengine tofauti na hawa ninao share nao biashara, ninapowaambia juu ya biashara tunayoshare, wao wanaweza kujisifia kwamba biashara ya ndugu yetu au biashara ya rafiki yangu, au nina wadogo zangu nyumbani, ndugu wa damu, na wewe pia rafiki yangu tuliyeshare una wadogo zako. Kwa wadogo zangu wanaona hii ni biashara ya kaka. Kwa wakija pale wanaleta mahusiano ya biashara ya kaka, kumbe sisi tumeshare, lakini kwa sababu mimi nina share pale, wao wanaleta habari za biashara ya kaka, wanataka nao wawe waje kuwa na sauti kwenye biashara ile. Umeona? Sasa hao ndio waga wanaleta shida. Au anakuja pale anaenda kumwambia ndugu yake, nimenyanyaswa na mwenzio, nimeuziwa bei za juu, au mimi hata hajanipunguzia. Anataka kuleta undugu kwa sababu ana undugu na shareholder, ana undugu na mtu anayemiliki hisa kwenye ile biashara, na yeye anataka kutumia undugu wa yule jamaa yake aje aulete hapa. Na mara nyingi hao watu wa pembeni ndio wanakosanisha hizi biashara, kwamba unakuta ni mtu rafiki wa shareholder au mdogo wa shareholder au ndugu, unakuta ndugu labda mmeshare baba, mmeshare mama au wa mjomba, wa shangazi. Sasa wale shangazi upande ule au wajomba upande huu wanataka kuwa na sauti kwenye biashara ya ndugu yao kuliko hata yule shareholder mwingine. Yaani kwa sababu ni ya ndugu yao ameshare, wao hawaangalii kuwa na mara nyingi unaweza kukuta hata huyu ambaye wanajisifia unakuta ndo anashare kidogo, lakini wao hawajui haya, hawajui ndani kule kummesheaje, kwa sababu tu wanajua ni biashara ya ndugu mmeshare. Wao wanataka kuwa na sauti kuliko hata wale mashareholder wengine, na wanataka wapendelewe, wawe na wenyewe ni waamuzi. Matokeo yake sasa inapelekea hawa ndugu au marafiki walioshare hii biashara wanakosana, na wanaowakosanisha ni hawa watu wa pembeni kuwaletea maneno maneno. Tena amesema biashara ni ya kwake. Ndio unakuta aliyesema ni shareholder mwenzio, na kweli ni ya kwake, kwani si anashare pale? Sasa akija kuambia amesema biashara ni ya kwake, hajashare na mtu, anaongeza na uongo. Wewe naye huku unakasirika, hajashare na mtu wakati kuna share zangu. Umeona? Au aliyefanyiwa hivyo ni mdogo wako, unasema mdogo wangu mimi anafanyiwa hivi. Matokeo yake mnaishia kukosana. Sasa ninachoshauri sasa, labda nitoe tu ushauri mwishoni, ni kwamba kama ni ndugu mnataka kufanya biashara pamoja au ni marafiki, fanyeni vitu viwili. Moja, wekeni ushirika wenu kwenye maandishi ya kisheria na usajiliwe kwa mwanasheria. Yaani wewe ni mkataba ambao mmeusajili na una mihuri ya mwanasheria, na kila mmoja ajulikane mtaji wenu jumla ni shilingi ngapi, na kila mmoja amewekeza shilingi ngapi, na atapata asilimia ngapi ya faida, yaani kutokana na mtaji aliyoweka, kwamba tumeshare mtaji ni milioni 10, mimi nimetoa 7, umetoa 3. Kwa hiyo kwenye kupata pia nitapata asilimia 70, wewe utapata asilimia 30 ya faida baada ya kutoa gharama ya uendeshaji, baada ya kutoa mtaji, ile faida inayobaki wewe utapata asilimia hizi, mimi nitapata hizi. Isiwe kwa mdomo, mdomo hauna faili, kesho mtageukana. Wekeni kwenye maandishi, pelekeni ofisi ya mwanasheria yoyote, gongeni muhuri wa mwanasheria, kila mmoja akae na nakala. Na mwanasheria pia, ile ofisi ya mwanasheria inakuwa na nakala ya ule mkataba mliokubaliana kisheria. Hii ni kwa sababu biashara ni tofauti na nyinyi, biashara ni kitu kingine. Undugu wenu, biashara yenu haijui undugu wenu. Kwa hiyo ili msiweke undugu kwenye biashara, biashara iende kisheria.
Hicho cha kwanza. Lakini cha pili ambacho pia ni kizuri, mnaweza kufanya hivi. Kama mnataka kushare na ile mna maono tofauti. Una maono ya kuja kufungua grocery, lakini ndugu yako anataka mfungue duka la nguo, na hapo ulipo hutaki kumkatisha tamaa ndugu yako kwamba sasa ataona nimemtelekeza, basi unafanya hivi. Unamsupport yeye, anafungua duka lake la nguo. Mnakubaliana, na hii ikiwezekana pia hata mwende kwenye maandishi pia. Unakubaliana, unamsupport yeye, anafungua duka lake la nguo, halafu baada ya muda yeye pia anakuja kukusapoti wewe, unafungua grocery. Yaani maana yake mtakuwa na biashara mbili, kila mmoja na ya kwake, lakini mtakuwa marafiki, kwa sababu mtaendelea, kila mmoja atakuwa anaangalia maono ya biashara yake inakwenda. Kama ni duka, fungua la kwanza, msapotiane, mfungue la kwanza, mweke mzigo, auze, baadaye faida ipatikane, akusapoti wewe na wewe ufungue lingine. Na huu ushirikiano pia mkitaka msikwazane, uwe kwenye maandishi. Nimekupa kiasi kadhaa, baada ya muda fulani, mwaka mmoja miwili, nahitaji kupata kwako, na wewe utanisapoti kwa kiasi changu nilichokupa, na lakini pia utanisapoti kwa kiasi kadhaa ili nifungue na mimi cha kwangu, ambacho hicho kiasi utakachonisapoti nitakirudisha baada ya muda fulani. Hivyo yani mnasapotiana hivyo, ili asiwepo mtu wa kumgeuka mwenzie. Mfungue biashara moja baada ya nyingine, au kama mnashare pamoja sasa, wewe umeamua ufungue biashara, lakini mwenzako ana biashara nyingine ya kwake binafsi, na hii ya kushare pia yupo. Hii ya kushare iwe kwenye maandishi, yani ujue kabisa asilimia anazoweka, na kwenye kuuza wekeni muuzaji. Umeona? Kwa sababu anaweza akaweka mtaji wa nimetumia mfano wa milioni 10, ameweka mtaji wa milioni 3, huo ameweka milioni 7. Halafu bado haji hata kukaa kwenye hiyo biashara. Wewe uliyeweka milioni 7 ndio unakaa kwenye biashara muda wote unauza. Sasa kama mnaweka muda wote unauza, wewe ndio unaendesha, inabidi mkubaliane na yule mwenzio, mkae mseme ambaye angewekwa hapa angelipwa shilingi ngapi? Angelipwa laki. Hiyo laki wewe unayeendesha biashara muda wote ujilipe, maana unakuwa umeajiriwa. Ukishajilipa ukatoa gharama ya laki ya kujilipa wewe unaendesha, inayobaki sasa ndio mtoe mtaji, mtoe faida, ile faida ndio mkagawane, ili usije ukaona muda wako unaotumika kujenga ile biashara unanyonywa. Yaani unakuwa mfanyakazi pale, unakuwa ni mkurugenzi, lakini pia umeajiriwa. Umeajiriwa kuendesha ile biashara. Kwa hiyo badala ya kuajiri mtu, unajiajiri wewe pale, unakuwa unalipwa mwisho wa mwezi, lakini faida yako iko pale pale. La sio hivyo, wewe na mlie share mkubaliane, mtafute mtu mumuweke ili awe anauza, nyinyi mnakuja kukagua tu mwisho. Umeona? Mnakuja kukagua mwisho, lakini pia muwe na kauli moja, na ili kauli moja iwepo, muwe na makubaliano ya kisheria. Maana hapo ndio atatokea mmoja kati ya wanahisa anaanza urafiki na yule muuzaji, wanakuwa mashosti, kwa marafiki wa karibu. Matokeo yake sasa wanaanza kukuzunguka wewe mwingine. Lakini ukiwa mkataba upo kisheria, pia inaweka nidhamu ya fedha, na pesa yote iingizwe kwenye akaunti, au kama sio akaunti basi mkishafanya hesabu yenu pale wakati wa kugawana, daftari la hesabu liwe wazi, kila mmoja aone na kila mmoja achukue kilicho chake, na mtaji uendelee, na yule anayelipwa mfanyakazi alipwe, na hesabu zingine za kibiashara ziende kwa maandishi. Umeona? Kwa hicho ndo nachoshauri, nendeni kisheria, lakini pia ama sapotianeni. Mtu unamwona mwenzako ameshapiga hatua, amefika hatua fulani, basi uwe msapoti tu mzigo, alafu baadaye na yeye akusapoti kwako. Hapo mtaendelea kubaki kuwa ndugu na marafiki. Na hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo zinapelekea biashara nyingi za ndugu au za marafiki kufa. Naam, kwa ushauri na msaada mwingine wa saikolojia, wa masuala ya kibiashara, unaweza kunipata kwa simu nambari 0752 91 53 78. Naitwa Academician Nyagabona, napatikana mitandao yote ya kijamii kwa jina la Nyagabona Academician. Ama unaweza kuingia YouTube, kwenye YouTube channel yangu unaandika Academician Media, ACA Academician, Academician, ACADECIAN, Academician. Kama unaandika neno academic unaongeza IAN mwishoni, inakuwa academician, yani mtaaluma, Academician.